Kocha alikuwa anaona hilo. Kule Boka of course Zimbwe hayupo, lakini Boka tunajua mapungufu yake, lakini bado Boka alikaza sana. Lakini Mwenda walimu outshine. Alipaswa kuanza na Yao. Angalia watu wameenda kule kwenye benchi wakaongea na wachezaji kipindi cha kwanza, cha pili kilivyo, cha kwanza kilivyoisha, walivyoenda kipindi cha pili uliona kabisa mfumo mzima ulibadilika kwamba jamani tunaweza tukafanya kitu. Yao ndani. Depo baadaye akaongezeka pale ndani. Edmund John ambaye ndo alikuja Edmund alicheza mechi hii ya juzi.
Alicheza. Ndio. Alifanyiwa sabu akatoka Okello.
Okello alitoka ndo akaingia Edmund. Sio ile ya kwanza ndo alicheza Edmund, hii pia.
Hii pia.
Basi kama alicheza Edmund sikumbuki kama nilimuona, lakini kama alicheza Edmund, Yanga wanamjengea confidence kwa sababu aliharibu kwenye mechi iliyopita. Lakini mimi nataka kusemea mabadiliko aliyofanya kwa Yao. Yao alileta uhai mkubwa sana. Hata goli la pili Yao wamehusika kupandisha timu. Ni of course ni mpira uliopigwa papatu papatu, Bakari Nondo akaweka mpira kambani, lakini kwa kazi ya Pacome Zouzoua alimimina mpira kutokea kaskazini magharibi mwa uwanja. So sababu ya kipindi cha pili kiliweza kuwainua Yanga na kusawazisha. Lakini pia Yanga alikuwa anaweza kushinda ile mechi. Depo alipiga, Kasali akapunch. Lakini pia Depo aliingia ndani ya box akawekewa konga na Ismail Toure ambaye to me ile ilideserve kuwa penalty kwa upande wa Yanga kwa sababu alicheza foul ambayo kitaalamu wao wanasema kwamba alicheza tactical foul ambayo mwamuzi asingeweza kuona. Yeye alinamisha kichwa wakati Depo ameshanyanyua mguu akijua kwamba akinyanyua tu mguu ni kosa, lakini alikuwa anafanya, ilikuwa ni win-win 50-50 kwamba inaweza ikatokea penalty ama nikawini ikatokea foul na Simba wakawa katika eneo safe. Ndicho ambacho Toure alifanikiwa. Alimlagai mwamuzi vizuri kabisa kwamba bana, nimenyanyua kichwa, jamaa kanyanyua mguu anataka kunipiga. Sio? Lakini ukitaka kutafsiri sheria vizuri ili itokee foul kwamba umenyanyua mguu, lazima anyanyue mguu kimo cha saizi hii, lakini pia lazima meno ya viatu yaonekane. Kwa Depo hajaonekana. Kwa hiyo walideserve Yanga kupewa penalty. Hawakupewa.
Tunajua wataclear vipi hapa katika.
Ehe, imetokea hapo Dube alikuwa na uwezo wa kufunga goli kabisa. Dakika nzuri sana za jioni kabisa. Dube anapiga mpira pembeni kidogo na goli. Yaani ilikuwa anapiga ule mpira unajaa kambani, lakini akashindwa kufunga lile goli. So Yanga bado walidominate na walifanya mashambulizi mengi ya hatari na hata namna ambavyo walikuwa na ile fighting spirit yao, ni klabu ambayo imejitanabaisha kwamba sio timu ya kitoto kitoto. Yaani kocha anaweza asiwe bora, lakini pia wachezaji wakawa na kiu ya kuweza kutafuta matokeo kwa ajili ya kufurahisha mashabiki zao. So kudos kwa Yanga. Kwa Simba ni kama vile wamepoteza kwa sababu gap linabaki la pointi 5 na aliyokuwa na uwezo wa kumsimamisha Yanga ni wao wenyewe Simba Sports Club. Na kuna tukio pengine lilitokea, Libasse Gueye alikwenda kufunga, Diarra alishaokoa ule mpira lakini alimfuata Libasse Gueye akiwa anamiliki ule mpira akamsukuma akadondoka. Ilikuwa inatakiwa tuta pale, lakini mwamuzi alipepesa. Sasa ukiwahoji ukisema kuhusu waamuzi sasa hivi hawana msaada wote kwa sababu wameshaondoka. Na hata kamati ya sasa 72 kiketi waamuzi hawatajadiliwa. Na by the way, ukiachana matukio ya hizo penalti ambazo zimetoa kusema, hakuna tukio lingine la kusema labda aliwaonea, sijui aliwanyima watu fulani na nini. Alifanya majukumu yake vizuri kabisa mwamuzi wa kati. Ni matukio ya penalti ambayo alibalance, kawanyima Yanga, kawanyima Simba. Then ngoma ikaisha kwa sare. Ilikuwa ni fair challenge na fair game. Lakini kwa Simba kwa swala la ubingwa ameanza kujipunguza yeye mwenyewe. Gepo la pointi 5 Yanga kufungwa, labda itokee Azam akaze sana. Yes, TRA ni ngumu. TRA of course alimfunga Yanga, nilikuwa Tabora, alimfunga pale Chamazi. Lakini kwa sasa sidhani kama TRA atamfunga Yanga KMC. Yaani ambaye labda kutazama ni Azam FC. TRA labda ikitokea sare, kama itatokea, yani hapo kama itatokea ni bahati, kwa sababu Yanga ya sasa hivi sio ile Yanga ambayo waliifunga goli 3 sijui goli ngapi na vitu kama hivyo. So to me Yanga bado nampa nafasi kubwa sana ya ubingwa.
Friji, unaona klipu za Allan Okello pamoja na goli la Chama limeficha pengine madhaifu mengi ya dabi ile. Tunaona walitangaza klabu ya Simba walitangaza kwamba tiketi za mzunguko zilikuwa zimeisha, lakini ukiangalia pale kwenye TV bila shaka tuliokuwepo uwanjani pia tulishuhudia kuwa mashabiki hawakujaa na nafasi zilikuwepo kibao. Watu wanajiuliza zile tiketi zilienda wapi. Na kingine kuhusiana na Young Africans kutumia dressing room nyumba ya mtu, pengine hizi ndo zinafanya vitu vingine visiongelewe pengine.
Yaani Yanga Kuna mambo mengi sana ya ajabu wanayofanya ambayo kusema ukweli hayana tija kabisa, hayana tija kabisa. Kwenda kuvalia nguo zao kwenye nyumba ya mtu ni makosa sana, na kwenye ligi yetu nafikiri Yanga ndo wametia fora, haijawahi kutokea. Na sio tu ligi yetu Afrika, hata duniani huwezi kuona eti uwanja wa mpira watu wanaenda kuvulia nguo na kuvalia kwenye nyumba ya mtu. Huku wanaenda kufanya kitu gani? Kwa sababu hakuna ulinzi wowote. Unapokuwa na uwanja wa mpira wa miguu na una dressing room, una uwezo wa kuweza kuhimili, kuangalia na kuweza kupima vitu vinavyoendelea. Lakini ukiwa huko nje, nani anaenda kukagua, anaenda kufanya nini? Ndio maana vyumba vya kubadilishia nguo vina usalama wake, lakini pia kuna doping room, vyumba ambavyo vinahusiana masuala ya vipimo, kama kuna wachezaji wametumia madawa ya kuongeza nguvu na vitu kama hivyo. Ndio maana hivyo vitu vipo. Sasa ukienda kwenye nyumba kama ile, ile nyumba haina hivyo vitu, hiyo nyumba haina ulinzi. Je, vitu gani Yanga walienda kufanya kule? So utajiuliza maswali kwamba kwa nini waende kwenye nyumba ya nje ambayo haihusiani kabisa na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. So to me, nafikiri Young Africans walikwepa kwa sababu wanasema wao tusiwahoji wala tusiwaulize chochote, sio shida zao na wala sio shida zetu, si tufuatilie vinavyoendelea. Wanasema tusiwaulize kwa nini wameenda kufanya huko, haituhusu, tusiwe na viherehere kuhoji mambo yasiyotuhusu na vitu kama hivyo. Lakini wafahamu ya kwamba wanautia dosari mpira wetu na unaojisi mpira kabisa mpira wetu, kwa sababu haiwezekani duniani kote ushawahi kuona wapi klabu inaenda kutafuta nyumba na kwenda kuvalia nguo jezi zao seriously? Sizi wapi ushawahi kuona? Bodi ya ligi tena uzuri Yanga wanajinasibisha kabisa. Nimeona Ally Kamwe anatamba anavimba kwa naye tumeenda, haiwahusu. Ina maana bodi ya ligi na TFF wakiwa wapole, Yanga watawapanda kichwani, kwa sababu mwisho wa siku watakuwa hawana meno, watakuwa hawana kauli kabisa, watawapiga faini ya fedha. Lakini mimi natamani kuona wanaboresha kanuni zao kwa msimu ujao. Timu yote itakayokimbia dressing room wanapaswa kulimwa pointi 3. Unalimwa faini ya pesa, unalimwa na pointi 3 ili ukwepa masuala yanayohusiana na masuala ya ushirikina, kwa sababu unasema sijui vyumba vilipuliziwa dawa na nini na vitu kama hivyo. Ina maana wakaguzi hawapo au kuna dawa yenyewe mlisikia harufu ya dawa?
Na Friji, unahisi hakuna hata siku moja imewahi kuwa kweli, kwa maana hata timu za nje ziliwahi kulalamikia kuhusiana na kupata harufu kali kwenye dressing room, na Simba pia kule Zanzibar walivunja mlango wa kuingilia sehemu ya waandishi wa habari pressing room. Unaona timu imekuwa ni mazoea ama ni kweli pengine muda mwingine inatokea kweli?
Hayo mambo huwa yanatokea, lakini kwenye dabi sio rahisi kuona kwamba eti kuna timu imepuliziwa dawa, kwa sababu haya mambo yatabainika, na before kuna walinzi, na pia sio tu walinzi, watu wanalinda vyumba vyao, lakini mbali ya hivyo pia kuna wakaguzi wanaenda kukagua vyumba vya wachezaji na benchi la ufundi. Wanakagua kama hali ni mbaya kweli, wanaweza wakatoa option kwamba na kitu gani kinapaswa kufanyika. Lakini hebu angalia, Yanga walishajiandaa kabisa kwa sisi tukienda uwanjani tutaenda kwenye nyumba ile kule. Kwa hiyo hata uwanjani kama kuna harufu yoyote walisikia, walipaswa wakaguzi kwenda kukagua na kubaini kwamba kuna changamoto fulani ya dawa zilizopuliziwa na vitu kama hivyo. Haya mambo yanatokea soka la Afrika. Vyumba vinapuliziwa sana dawa. Hata hapo uwanja wa Mkapa tumesikia malalamiko ni mengi sana. Lakini basi haupaswi kwenda kwenye nyumba ya mtu. Haya sio mambo ya kimpira hayo. Umeshindwa kabisa. Watu wanavalia hata kwenye gari, kwenye basi. Basi lako. Watu wanavalia hata kwenye vyumba vya waandishi wa habari, watu wanavalia hata kwenye makorido, lakini sio nje. Ukienda nje ya uwanja umekiuka, yani umekiuka kanuni big time. So nafikiri Yanga ataadhibiwa, lakini mwisho wa siku adhabu lazima iongezwe. Kutoka kuuliza swala la Allan Okello, of course clip inatembea. Yanga jana ameuza clip 5,000 zile. Kuna shabiki mmoja wa Yanga alinunua kwa shilingi 500,000. Lakini mwisho wa siku alikusanya almost kama milioni 6 ndani ya masaa mawili, kitu kikubwa sana. Yanga ni mabingwa sana kwenye promotion. Yaani ukitaka kumbrandi mchezaji wao wanatafuta vitu vidogo sana hata kama havina faida, kwa sababu Okello hajafunga. Ila Rushine De Reuck alitambaa pale na ile ilikuwa ni tope. Mimi nimeangalia mpira. Rushine De Reuck hajaangushwa na wala hajagaragazwa. Rushine De Reuck alichofanya, uwanja ulikuwa unateleza. Wakati Okello anapiga chenga, Rushine De Reuck anataka kwenda kumkinga kwa mbele, akateleza. Wao wamechukua kaiduplicate wakaiongezea Kasi kwamba alikuwa anatambaa kwenye tope sijui na nini na nini, wakadecorate ile pale, lakini to me ni utani wa jadi which is nice.